Kuna mambo matatu nataka kuzungumza, yako mambo machache nataka kuzungumza. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba uchawi umegawanyika katika makundi matatu. Sema matatu. Yaani uchawi umegawanyika katika makundi matatu. Sema matatu. Na makundi haya matatu ndio makundi yanatesa Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Haya makundi matatu yanawatesa Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Jambo la kwanza ama uchawi namba moja, kuna uchawi wa jini mwenyewe. Uchawi wa jini mwenyewe, jini mwenyewe, sema jini mwenyewe. Yaani jini anautengeneza uchawi mwenyewe, alafu anautuma uchawi jini mwenyewe na anausimamia mwenyewe. Sasa kuna aina ya kwanza. Namba mbili, kuna uchawi wa kitabu. Mtu amesoma, mtu amedurusu, amesomeshwa elimu ya uchawi. Kuna uchawi Tanzania, kuna vyuo kama 15 vya uchawi. Siku moja nitakwambia vyuo vyake. Mungu akinipa neema nitakueleza. Kwa hiyo aina ya pili, kuna uchawi wa mtu, unasema uchawi wa kitabu. Mtu amesoma, mtu amedurusu, mtu anaelewa anachokifanya. Namba mbili. Namba tatu, kuna uchawi wa viumbe. Uchawi wa viumbe ni upi? Yani ni uchawi wa mtu kujigeuza. Yani anajisomea dua alafu anakuwa paka, anajisomea dua anakuwa nyoka, anajisomea dua anakuwa nzi, kwa kiumbe chochote. Kuna aina ya tatu kwamba ni uchawi wa viumbe. Sasa leo